Karibu mwanamichezo kutazama kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hiki ni kikosi ambacho kitahakikisha kinasimama kutetea Young Africans hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kwenye milingoti mitatu yupo golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra. Kama kawaida amekuwa na kiwango bora sana anapocheza akiwa na Young Africans. Anawafanya Young Africans waweze kucheza kwa uhuru zaidi, kuanza mashambulizi kuanzia eneo la chini kabisa, kwa maana ya goalkeeper anaanza kupasia mabeki wake, lakini pia fullback wa pembeni yupo Nickson Kibabage kama namba 2 akichukua nafasi ya Yao Kouassi Attohoula ambaye alipata majeruhi kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Na sasa Nickson Kibabage naye ni mlinzi mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia lakini pia na kuzuia, huwa anacheza kama wingback. Leo anaaminiwa na kocha Miguel Gamondi kwenda kuiwakilisha Young Africans kwenye mchezo wa robo fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa anaitumikia jezi ya Young Africans. Fullback nambari 3 yupo waziri wa kumwaga maji Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu ni beki bora kwa Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni. Huyu amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya Young Africans kucheza kwa uhuru na kwa mapana zaidi, akicheza kama beki lakini pia anaweza kucheza kama winga. Anapiga cross, anafika eneo la mwisho la kushambulia na anapiga cross ambazo zinakuwa na uhatari zaidi eneo la timu pinzani, na washambuliaji wanazitumia sana kwenye kufunga mabao akiwa na Young Africans. Joyce Lomalisa anakula mbavu ya kushoto upande wa Nickson Kibabage anakaa kulia. Mabeki wa kati yupo beki kitasa, beki katili, beki bora Tanzania kwa hivi sasa Ibrahim Abdulrabaka. Unapolitaja jina lake kule Afcon wanamfahamu, Egypt wanamtambua Ibrahim Abdulrabaka ni nani. Ni beki ambaye hana masiara dakika zote 90, ni beki ambaye hana mchekea, huwa anacheza kwa asilimia zaidi ya 100, anajitoa kuhakikisha kwamba anaiweka back four katika eneo salama, akicheza na center half wake nambari 5 Dickson Job, beki mfupi, beki ambaye wengi walikuwa hawana matumaini naye, lakini amewa prove wrong baada ya kuonesha uwezo mkubwa wa kuzuia mipira ya juu, mipira ya chini, lakini pia 1v1 amekuwa bora sana. Ndio safu ya ulinzi back four Young Africans ipo na roho hiyo. Nickson Kibabage, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca na Dickson Job katika safu ya ulinzi, na juu yao anarejea mwamba Khalid Aucho the Tank, wao wanamuita daktari wa mpira, akitokea majeruhi, alipata injury kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya robo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly kule Cairo International Stadium. Hatimaye hakucheza michezo iliyofuata, na sasa anarejea tena kwenye hatua nyingine ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Show zake zinafahamika, Mamelodi Sundowns wanamjua Khalid Aucho, ubora na ukubwa wake, namna anavyoweza kucheza nafasi hiyo au eneo hilo la kiungo. Winga namba 7 anapewa Kennedy Musonda kwa sababu anacheza kama winga ili kusaidia kukaba, lakini pia anaingia ndani kama mshambuliaji. Namba 7 Kennedy Musonda amekuwa akitumika sana akiwa na Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi ili kusudi kuweza kuipa balance Young Africans kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kulinda. Inapokuwa inashambulia basi anaongeza idadi kubwa ya washambuliaji kule juu. Namba 8 ni Maxi Mpia Nzengeli, nyota aliyebadilishiwa majukumu na Miguel Gamondi na kumpatia kazi ya kukaba na kuhakikisha kwamba intensity ya Young Africans, uwezo wa kudribble, uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kukaba, uwezo wa kufika maeneo mengi uwanjani anao. Anapewa namba 8 kuhakikisha kwamba shughuli zote za pale katikati, mitaa yote atatawala yeye peke yake, akicheza na Khalid Aucho akiwa chini akimsaidia kukaba. Kumbuka Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na kiwango bora sana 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 msimu huu. Lakini pia namba 9 anasimama Clement Mzize, bwana mdogo ambaye aliaminiwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad, akaanza na akafanya baraa kubwa mno, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa bora na bora zaidi kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kimataifa, akiwa na umri mdogo na anazidi kuimarika zaidi, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kuhold mipira, ndipo inapokuja suala la kuaminiwa na kocha Miguel Gamondi. Namba 10 yupo Stephen Ki Aziz Magician, wao wanamuita Stephen Ki, ufunguo unaoanza kufungua makufuli yaliyogoma kufunguka, akicheza kama namba 10. Huyu ndiye top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara, huyu ndiyo top assist Kwenye kikosi cha Young Africans, pia akiwa amecheza mechi nyingi na ametoa assist nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Leo hii yupo na Young Africans kwenye mchezo wa robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika kuhakikisha unakwenda kufanya bara kubwa. Nambari 11 yupo midfield kisheti Ticha Prof tena Pacome Zouzoua kwenye kikosi chake kama kawaida. Pacome Zouzoua amekuwa ni mchezaji hatari sana kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, akifunga ugenini, akifunga nyumbani. Leo anaanza kama namba 11, lakini tunajua show zake, anacheza winga midfield akiwa anatokea pembeni, anavunja kuingia ndani, na amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Young Africans. Kwa hiyo huwezi kumsahau kumtaja Pacome Zouzoua linapokuja swala la mafanikio la kikosi hicho cha Young Africans. Mudathir Yahya Abbas mwenye siku yake yupo pale naye kuhakikisha kwamba ile nafasi ambayo aliyopewa siku maalum, siku ya kuwapa burudani wananchi, siku ya kuwafanya wakatishe, na hicho ni kikosi ambacho kitakwenda kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns leo kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa kikosi hiki unaiona Young Africans ikienda kutoboa kwenye mchezo wa leo.